Sasa tutaingia kwenye leseni ya mwisho kwa hii sura. Hapa tutaweka kwa mpangilio. Tutapanga hizi nambari ili tuweze kujua zaidi kuzihusu. Kwa sababu, okay, kwa mfano, wacha ni andike i, i, m, hivi, hivi na hivi. Haya, hii inamaanisha hakuna chochote. Lakini nikiambiwa nichore kitu kimoja, nitachora nini? Nitachora peremende yangu. Nikiambiwa nichore hizo mbili, nitachora hivi, alafu nitachora ingine. Nikiambiwa nichore tatu, nitachora hiyo, hiyo. Nikiambiwa nichore nne, nitachora hiyo, hiyo. Nikiambiwa nichore peremende tano, nitachora hiyo, hiyo na hiyo. Kwa hivyo sasa watu wanaona maana ya sufuri, maana ya moja, maana ya mbili, maana ya tatu, maana ya nne na maana ya tano. Hapa kuna peremende sufuri kwa sababu hakuna peremende. Kuna peremende moja kwa sababu kuna moja. Peremende mbili, mbili. Peremende tatu, tatu. Peremende nne, nne. Peremende tano, tano.